Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imeahirisha kesi inayomkabili aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ubungo Said Ahmed Kubenea kutokana na upelelezi wa kesi hiyo kutokukamilika. Katika shauri hilo la jinai namba 225 la mwaka 2020, wakili wa serikali Innocent Njau ameiambia mahakama kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika na kuiomba mahakama iahirishe hadi pale upelelezi utakapokamilika. Kufuatia kutokamilika kwa upelelezi wa shauri hili, hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Martha Mahumbuga kuahirisha hadi Oktoba 19 mwaka huu. Upande wa utetezi unawakilishwa na mawakili watatu ambao ni Alute Mughwai, William Mwisijo na Sheikh Mfinanga, huku upande wa serikali ukiwakilishwa na wakili Innocent Njau. Saidi Ahmed Kubenea alifikishwa mahakamani Septemba 7 mwaka huu akikabiliwa na mashtaka mawili likiwemo la kuingia nchini kupitia mpaka usio rasmi akitokea nchini Kenya kinyume na kifungu namba 45 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 ya uhamiaji iliyofanyiwa marejeo mwaka 2016. Huku shitaka la pili likiwa ni kuingiza fedha za kigeni bila kutoa tamko kinyume na kanuni za utoaji tamko la fedha mpakani za mwaka 2016. Kwa taarifa nyingi za michezo, burudani, uchumi, siasa na za kijamii, endelea kufuatilia Mwanga TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu, Mwanga TV. Mimi ni Lulu Jafar.